Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika siku ya leo tuendelee na mwendelezo wetu wa kuchambua na kuangalia nyota moja moja katika mwaka huu 2025. Na siku ya leo tutaigusa nyota ya saba katika mfumo wa nyota 12 za maumbile, na nyota hiyo si nyingine bali ni nyota ya mizani. Je, nyota ya mizani inamilikiwa na nani? Nyota ya mizani inamilikiwa na watu ambao waliozaliwa kati ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 10. Lakini vile vile nyota hii inamilikiwa na watu wenye herufi G na herufi S mwanzoni mwa majina yao. Kabla ya kuendelea katika uchambuzi wa nyota hii ya mizani, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, basi usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa, ili uweze kuletewa masomo yetu pindi tunapoweka masomo mapya. Usisahau kusubscribe kwa maana mwaka huu tumejipanga kukuletea mambo mazuri zaidi kuliko mwaka uliopita. Tukiendelea na uchambuzi wa nyota ya mizani katika mwaka huu 2025, nyota ya mizani ni nyota ambayo inaweza kukutana na changamoto mbalimbali katika fursa za mwaka huu 2025. Lakini upambanaji wao na namna gani wanavyojitoa katika kuhakikisha ndoto zao zinatimia inaweza kuwa silaha yao kubwa sana ya kufanikisha majambo yao. Katika mwaka huu 2025, katika maeneo mengi ya kimaisha hususan mapenzi, biashara, kazi, afya na ushirikiano, humu wanatakiwa kuongeza bidii na juhudi ya hali ya juu ili kuhakikisha kuwa wanafanikisha majambo yao. Nyota ya mizani mwaka huu 2025 katika mfumo mzima wa kazi au biashara. Kama inavyofahamika, nyota ya mizani asili yake ni upepo. Basi katika mwaka huu 2025 wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanafanya kazi au biashara za ushirikiano. Hiyo ndio itakuwa silaha yao kubwa sana ya kufanikiwa. Kuliko kwenda mwenyewe vitani, ni bora ukawa na watu ambao wako tayari kukushika mkono na kukusapoti. Hiyo itakusaidia kufanikisha mambo mengi sana. Ikiwa utahitaji kufanya mambo haya peke yako, basi mafanikio yake yanaweza kuwa madogo au ukakosa kabisa mafanikio. Na katika swala zima la biashara na kazi, jambo ambalo tunakushauri wewe mwenye nyota ya mizani ni kuhakikisha kuwa unatulia na kufanya maamuzi yako kwa busara. Usikurupuke wakati wa kufanya maamuzi, iwe kuanzisha biashara, iwe kununua au hata kuuza inapobidi. Tumia muda wako mwingi kutafakari na kuchukua maamuzi bila kukurupuka. Katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mizani wanapaswa kutumia rangi ya zambarau, rangi ya pinki pamoja na rangi ya bluu kama rangi zao za bahati. Rangi hizi zitawasaidia kuleta mabadiliko ya kimaisha, ufahamu, utulivu wa roho pamoja na maelewano mazuri ya kijamii. Katika mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mizani wanapaswa kutumia manukato aina ya rose, lavender pamoja na jasmine. Manukato haya yatawasaidia kuleta utulivu, amani, kujivunia baraka, furaha na mafanikio ya maisha yao. Lakini vile vile manukato ya aina hii yanapotumiwa na mtu mwenye nyota ya mizani yanaongeza upendo na usawa wa mahusiano katika kazi na biashara. Mwaka huu 2025, watu wenye nyota ya mizani wanaweza kusumbuliwa na magonjwa katika mfumo wa mkojo au mfumo wa figo au matatizo ya miguu na kupitia maumivu ya mgongo katika baadhi ya nyakati. Lakini hili lisikuumize sana kichwa, kwa maana haya ni matatizo ya asili ya kinyota ambayo hayatakuwa na athari kubwa sana. Jambo la kukushauri wewe mwenye nyota ya mizani ni kuhakikisha kuwa unaongeza bidii katika upambanaji, lakini vile vile unakuwa na ushirikiano mzuri na watu ili kufanikisha mambo yako. Asante kwa kunipa muda wako na kunisikiliza. Nikusihi kucomment, kulike, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Lakini vile vile tunakukaribisha kupitia nambari zetu za simu za WhatsApp ambazo tumeziweka kwenye video hii ili tuweze kushauriana na kuelezana mambo mbalimbali. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.